Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, karibu katika uwanja wa Mao ambapo leo kulikuwa na mchezo kati ya Malindi FC dhidi ya klabu ya Kipanga FC ambapo mchezo huu umemalizika kwa sare ya bao 1-1, na nimebahatika kuwa na nahodha ama captain wa klabu ya Malindi FC ambapo labda nimuulize mchezo kiujumla aliuonaje leo?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama na matokeo Mungu ambao akatujalia. Mchezo ulikuwa mzuri kwetu pia. Ulikuwa mzuri kwa sababu tumetengeneza nafasi nyingi.
Nahodha, naona kwamba klabu ya Malindi FC imekuwa na mwendelezo mbovu ukitoka michezo miwili iliyopoteza na leo kutoka draw ya bao 1-1. Labda unahisi nini ambacho kinachangia klabu ya Malindi kutofanya vizuri?
Licha na matatizo ya klabu yetu, lakini kikubwa zaidi ni waamuzi. Waamuzi bado hawajaamua tushinde. Namaanisha kwa sababu kuna vitendo ambavyo vinaonekana dhahiri yani. Shaona kila mtu anaona vipi mwamuzi anawapa advantage wapinzani wetu mpaka inatokea matokeo kama haya. Kama mechi ya leo, yani kiujumla mechi tumeshinda yani. Mimi naweza kusema mechi tumeshinda kwa sababu mwamuzi ndo kachangia kwa asilimia kubwa kupata hii draw kwa Kipanga.
Labda una kipi cha kuambia ZFF juu ya waamuzi?
Wawe na maamuzi pia kwa waamuzi, wasiwe maamuzi tu kwa wachezaji ambao wanaweza kuwakalia vikao na kuwahukumu, na waamuzi pia wawahukumu, waige mfano mkubwa kutoka kule TFF. Ukiboronga katika mechi unafungiwa, lakini waamuzi wa Zanzibar hicho hamna, ndio maana wanajiamini kufanya lolote akiwa uwanjani.
Nikushukuru sana.
Haya, asante.
Naam, huyo ni nahodha wa klabu ya Malindi FC ambapo ametupia lawama zake kwa waamuzi wa mchezo wa leo ambapo amesema kutoka draw kwao kumechangiwa na waamuzi. Basi tumepata fursa pia ya kuweza kuzungumza na nahodha wa klabu ya Kipanga FC. Na nahodha wa klabu ya Kipanga FC ambapo naye ataweza kuongea mawili matatu juu ya mchezo wa leo ambapo wametoka sare ya bao 1-1 dhidi ya klabu ya Malindi. Labda captain, mambo vipi?
Mambo poa.
Mchezo kiujumla unaonaje?
Mchezo ni mzuri. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu tumecheza mpira, tumepambana, tumepata pointi moja.
Naona mwendelezo wa klabu ya Kipanga FC umekuwa wa kudraw sana. Mechi zote ambazo imecheza tokea kuanzia kwa kurudi kwa ligi imekuwa ikitoka sare. Labda unahisi nini ambapo kinachangiwa kwa sababu si matokeo mazuri kihivyo?
Sahihi sio matokeo mazuri, lakini kila timu sasa hivi inakuja inataka kushuka. Kwa hiyo inakuja kwa kukamia. Tunacheza mpira tukiwa na attention. Bye.
Nikushukuru sana.
Nashukuru pia.
Huyu alikuwa ni nahodha wa klabu ya Kipanga FC ambapo mchezo ulimalizika leo katika uwanja wa Mao A, ambapo niseme sina la ziada. Mimi ni Isaka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Asante kwa kuwa nasi.